Kweli ukiangalia swala la ushuru, Mheshimiwa Kombo, naomba tufikishie kwa Bukujero kwa mwaka inakuja 540,000. 540,000 inakuja hapa. Yaani 1500, achana nayo hiyo 1500 ya kuingia pale kila siku. Ukiingia ukitoka kwa mwaka 540,000. Kwa ni hela ndefu kweli kweli. Yaani bora hata angetukadiria kwamba tuwe tunalipa kodi elekezi moja kwa moja, kwamba tuwe na stika hata kwa shilingi kadhaa kwa mwaka kuliko ile. Wanatupiga ni rejareja, ila ni ndefu balaa. Kwa hilo ni swala lisilopingika. Ni swala lililopingika ni kwamba ushuru ni mkubwa mno. Kwa hiyo ni kwamba utufikishie, hicho ni kilio kweli kweli. Sisi tunapenda kushirikiana na serikali, hatupendi kugoma goma, tunapenda tukae kwenye mstari, lakini na sisi vilio vyetu visikilizwe, tuweze kwenda sawa sawa, tusipingane na serikali, tuendelee kuisupport serikali, si ndio wazee?
Haya tunayoyaleta malalamiko ni yale tuliyoyapokea kutoka kwa madereva, isipokuwa ukiiona sahihi yangu kwenye barua kama mwenyekiti au ukaiona ya katibu, maana yake anawakilisha wale watu walioko kule. Ndio maana kwenye ile barua haiandikwi Festo Mwasimba, inaandikwa Umoja wa Madereva Bajaji na Wamiliki Jiji la Mbeya, kwa maana ya kwamba lalamiko hili sio la mtu isipokuwa ni la umoja mzima. Barua tuliipokea na tuliendelea kufuatilia. Nachowaomba tuvute uvumilivu. Nadhani hiki kikao hiki hata afisa biashara ameona majina tuliyoorodhesha, tutayaambatanisha yote, tutaandika na barua nyingine ya rejea kwamba mkurugenzi arejee ile barua ya kwanza ambayo iliandikwa, ikiwa ni pamoja na maazimio ya kikao tulichokaa kwake kama mkurugenzi, na pia baada ya maazimio ya kikao tulichoazimia kama madereva bajaji ni bado ni kilio kile kile cha kupanda kwa ushuru. Maana ushuru wetu umepanda kwa asilimia 200, wengine ushuru umepanda asilimia 50 katika vile vyombo vyote vya moto. Ni kama sijui ni magari gani ambao ndio umepanda kwa asilimia 100, lakini sisi ni 200. Kutoka bajaji kulipa shilingi kama 100,000 na kwenye ushuru wa jiji, yani ile 500 500 mara mwezi mara mwaka, tumefikia saizi tunalipa karibu 500,000, yani bajaji hii kwa upande wa ushuru. Sasa kwa haya malalamiko tukitoa na mchanganuo, nadhani jibu litakuwa ni salama, kwa sababu tunapoangalia mapana zaidi ya taifa letu kuhusu mapato, lazima tuangalie na maslahi mapana ya hawa raia wanaotoa mapato, kwa maana usalama wao ukoje. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba hili la ushuru tutaendelea kulifuatilia, na kwa kuwa leo tumekaa kikao na orodha ya majina tunayo, kesho nadhani tutaingia kwa mkurugenzi tukiwa na hayo majina, tukimpelekea kwamba hawa madereva sasa wameazimia 1 2 3, si tuko pamoja? Kwa hiyo hilo litaendelea kufanyiwa kazi, na swala hata hili la mwingiliano tulilipeleka kati ya TARURA na jiji. Tunafahamu kabisa faini za TARURA ni 50,000, lakini kuna wengine wamekamatwa huku stendi, nje ya stendi kabisa kule, ambayo ni maeneo wanakamata wa TARURA, wengine wameenda kulipa 200,000. Sasa hilo nalo tunaendelea kulifanyia kazi, lakini nadhani majibu yatakuwa salama, kwa sababu nchi yetu hii inamjali sana mtu wa chini. Kama inamjali mtu wa chini, maanake ni pamoja na haya. Sisi uchumi wetu sio mkubwa, ungekuwa mkubwa maanake tungekuwa kama akina Macheka, lakini kwa kuwa kipato chetu cha chini, kwa hiyo lazima serikali tujali sawa sawa na Mheshimiwa Rais anavyosema kwamba yeye anatetea wanyonge.
Tozo ya ushuru wa kuingia stendi. Tuliwataka viongozi wenu, kwa kuwa ili wasionekane kwamba malalamiko haya ni ya kwao peke yao, tuliwataka warudi kwenu, warudi kwenu kwa maana sasa ya kukusanya orodha ya wadau, kwa maana ya madereva na wamiliki ambao Nao wana malalamiko kuhusiana na kero hii ya kuongezeka kwa ushuru. Basi orodha hiyo itawasilishwa ofisini kwa mkurugenzi, na baada ya kuwasilishwa taratibu nyingine zitafuatwa. Lakini tatu, baada ya kuandikwa kwa barua hiyo na kukusanywa kwa orodha hiyo ya majina, basi sasa orodha hiyo itapaswa ipelekwe kwa mkurugenzi, na mkurugenzi ataipokea barua hiyo kabla ya barua hiyo kupelekwa kwenye baraza, kwenye baraza letu la madiwani kwa ajili ya sheria hiyo kupitiwa upya. Kwa hiyo ndugu zangu wadau wa usafirishaji, tunapozungumza haya hatuna maana hatusikii uchungu ambao nyinyi mnausikia, kwa sababu leo hii nyinyi mkipiga kelele na ndio wadau wetu ambao tunategemea kupata mapato ya serikali kupitia kwenu, sisi hatufaidiki na chochote. Kwa hiyo niwaombe, barua kutoka kwa viongozi wenu imepokelewa, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, bado kuna swala la kutuletea orodha ya wanachama wako ambao wanaungana na wewe kwenye kilio hiki. Nadhani utakumbuka kwenye maazimio ya kile kikao cha tarehe 30, moja ya maazimio ilikuwa ni kuwasilisha majina ya wanachama wako ambao wanaungana na wewe katika kilio hiki. Basi kama wote nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti atatafuta utaratibu wa kuwasilisha sasa orodha yenu yote, ili mwisho wa siku tunataka kujua kwamba kilio hiki asije tukamuona mwenyekiti huyu ndio mnafiki, ndio anaikosesha halmashauri mapato. Tujue kwamba kumbe kilio hiki ni cha wadau wote.